Andreas Brehme aliweka mpira kwenye nyasi hizi na akasukuma wavuni penalti iliyowapa Ujerumani, wakati huo ikijulikana kama Ujerumani Magharibi, ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Argentina yake Diego Maradona. Ilikuwa Julai 9, 1990 katika uwanja wa Olimpiki mjini Rome, Italia. Lilikuwa kombe la dunia la mwisho kwa Maradona na mechi yake ya mwisho ya kimataifa. Kila mmoja mjini Rome alishikilia pumzi zake akitarajia kukishuhudia kitu cha kipekee. Lakini badala ya kuonyesha umahiri wake ambao ungebaki kusimuliwa katika miaka mingi ijayo, Maradona alibaki tu kutizama timu yake ikisambaratishwa. Na wakati mechi ikiwa 0-0, Ujerumani wakapewa penalti iliyofungwa na Brehme katika dakika ya 85. Hivyo vijana hao wa kocha Franz Beckenbauer wakalipiza kisasi ushindi wa Argentina katika fainali iliyotangulia ya 1986 wa mabao 3-2. Peleka mbele hadi mwaka 2014. Ujerumani ikakutana tena na Argentina, mara hii wakiongozwa na mchawi Lionel Messi. Namna hiki ni kiatu ambacho hakitawahi kusahaulika miongoni mwa mashabiki wa Ujerumani, kiatu ambacho ni cha dhahabu, kiatu kilichoshinda kombe la dunia mwaka 2014 katika uwanja wa Maracana nchini Brazil, wakati ambapo Mario Götze aliipa Ujerumani kombe la dunia. Fainali ya 2014 iliamuliwa pia na bao hilo moja tu la Götze lililofungwa katika dakika ya 113. Mechi hiyo ilikuwa fainali ya tatu kati ya timu hizo mbili na ilikutanisha mchezaji bora zaidi duniani Lionel Messi na timu bora kabisa duniani Ujerumani, iliyofahamika kama kizazi cha dhahabu.